Sports Club kimeshawasili nchini Botswana kuvaana na Gaborone United katika michuano ya klabu bingwa Afrika hatua ya awali utakaopigwa kesho Jumamosi. Na hapa nipo na bwana Golisin MURO kutaka kuchakata na kuiangalia mechi hiyo kiundani kabisa. Na mimi naitwa Saidi Tuntu na hii ni JM News TV. Salia papo papo ili usikie mengi sana kutoka kwetu. Engineer Football, karibu sana bwana kwenye studio zetu.
Injini.
Engineer, kwa sababu unatoa madini ya kutosha hapa mwalimu wangu.
Usiniambie.
Acha bwana. Yaani kuna muda mpaka watazamaji wangu wananiambia arejewe tena, aje tena, awe analala studio.
Ah,
Lakini ndio hivyo, majukumu ni mengi, tukipata nafasi ya kufanya vitu kumwaga nondo basi unafanya hivyo.
mhm. Kabisa.
Karibu sana bwana.
Nakushukuru sana Bwana Saidi Tuntu. Asante sana, nimeendelea kukaribia kwenye studio za JMTV.
Kunguruma. Hakika hakika.
Ni furaha sana unapopata mwaliko wa kispoti, kwa sababu sisi wengine sherehe yetu kubwa ama sikukuu kubwa ni kuitwa kwenye mambo ya sport, yaani masuala makubwa.
Hakika hakika.
Ukiacha ile swala kubwa kabisa la kushukuru na kumwabudu Mwenyezi Mungu, ambao hilo ni namba moja.
Ndio ndio.
Ualikwe usialikwe, hilo ni huo ni wajibu wako.
Jambo la kwanza ndio, sawa sawa.
Sasa tukija sasa kwenye haya kwetu ya kidunia, mzee wangu, weka pilau kuku pale, weka nguo nzuri pale, weka football pale.
Ndio.
Mimi nachagua football.
Kwa sababu sasa hivi ni jioni, naomba sana nikwambie bon après-midi kwa sababu na Kifaransa sikipo wewe.
Ehe. Wewe uko vizuri sana. Bon après-midi, bon après-midi.
Sasa muona mambo hayo tunagusa gusa kidogo.
Merci beaucoup.
Karibu sana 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 JM News, ili uwape kidogo nondo watazamaji wangu. Lakini kubwa kiliko ni nataka nigusie kuhusu Simba Sports Club ambao wametoka kupoteza dhidi ya watani wao wa jadi, kwa maana mchezo wao wa ngao.
Yes.
Ule mchezo ulikuwa na pilika nyingi sana.
Kabisa.
Kwa kweli hawajapata hata mapumziko, wanaenda kuvaana na Gaborone pale Botswana.
Kabisa.
Unahisi ni pressure kwa namna gani kwa kocha Fadlu? Baadhi ya vyanzo mbalimbali mtandaoni vinadai ya kwamba kocha Fadlu anaondoka pale Simba Sports Club, japokuwa tamko halijatoka, na kama kutatokea hilo tamko litatoka kwa upande wa Simba Sports Club. Hili likoje kwa upande wako huko mitandaoni huko kiujumla? Tuambie sasa, mtaalamu wa football.
We jamaa umekuwa mdadisi sana.
Lazima tujue, nyinyi ndio mnajua huko kunaendelea nini.
Unataka kushtua mioyo ya mashabiki, shehe wangu. Yes, of course, hata mimi jana niliziona taarifa. Ukishakuwa na bando na uko mtandaoni, kuna vitu haviwezi vikakupita.
Ndio.
Niliona baadhi ya vyanzo vinaripoti Fadlu anataka kuaga na kadhalika, lakini si rasmi kwa sababu chanzo rasmi ni Simba wenyewe.
Hakika.
Wana Simba app, wana page za Instagram, sijui na mitandao mingine ya kijamii, wana msemaji wa timu Ahmed Ally.
Mwamba kweli kweli.
Hivyo ndo vyanzo vya kuviamini. Ahmed Ally akishatokeza pale akaeleza taarifa ni ABC, tunaweka tiki kwenye kiboksi kwamba hii ni sahihi.
Ndio.
Tukiingia kwenye peji yao ya Instagram pale, kuna kile kidude kinaandikwa taarifa kwa umma. We, kile hatari.
Kinatisha kile. Kile kinatisha sehemu yoyote ile, hata kwenye serikalini huko ukiwa taarifa kwa umma basi kuna mtu kaondoshwa, kaingizwa mwingine. Kile kinatisha, hata huko watumishi wa umma pia wanakiogopa.
Watumishi wa umma. Kwa hiyo ile taarifa kwa umma ndo tutaijua, lakini tunachofahamu Fadlu yuko na timu na hata cuts za mazoezi za jana si yuko na timu bana, ana training nao.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio hakika.
Kwa hiyo sitachoamini yupo Simba, japo vyanzo tofauti tofauti barani Afrika vinazungumza klabu ya Raja Athletic Club Casablanca, klabu ambayo Fadlu aliwahi kwenda pale kama kocha msaidizi wa Frank Zinnbauer.
Ndio. Ndio.
Zinnbauer ni yule Mjerumani alikuwa anampenda sana Fadlu, alizunguka naye sana Lokomotiv Moscow ya Urusi, moja kati ya klabu kubwa sana pale Moscow, wanaunda dabi ya Moscow.
Ndio.
Moscow kuna dabi ya timu nne pale. Wako CSKA Moscow, wako Spartak Moscow, wako Dinamo Moscow, wako Lokomotiv Moscow.
Ndio.
Sasa Fadlu yeye alipita kule. Wakati wanatoka pale ndio Zinnbauer akapata dili Raja, akamchukua Fadlu.
Ndio.
Wakaenda pale wakawapa ubingwa Raja Casablanca unbeaten. Raja hakupoteza hata mchezo mmoja kwenye ligi kuu ya Morocco. Dume kabisa.
Ndio.
Ndani wako kina Wydad, wako kina FAR Rabat, wako FUS Rabat, wako Difa Hassan El Jadid, wapo kina RS Berkane.
Ndio.
Lakini wale wanaume waliondoka msimu wa kupoteza hata mchezo huu.
Kwa kuna legacy fulani ameiacha.
Kwenye benchi la ufundi alikuwa Zinnbauer, mkongwe kabisa, kocha kutoka Ujerumani. Pembeni yake alikuwa Fadlu. Kwa hiyo Raja wanataja majina ya kocha wa kumreplace kocha aliyopo kwa sasa ni Fadlu pamoja na kocha aliyekuwa Orlando Pirates, ameenda Ahly, ametimuliwa juzi, Jose Riveiro, Muhispaniola yule, watu wa Orlando Pirates, chama langu mimi Afrika Kusini, mimi ni shabiki wa Orlando Pirates.
Kumbe Orlando Pirates yule.
Tulikuwa tunamuita the Spanish guitar, yani gitari la Kihispaniola. So ameondoka pale, kwa hiyo anahitajika pia nani. Sasa na Fadlu ni jina lililotajwa tajwa kwenye tetesi.
Ndio.
So ukiona tetesi hizo hatumaanishi kwamba Fadlu hayupo kwenye tendo.
Ndo tayari moja kwa moja tena.
Tunachojua Fadlu kuelekea mchezo wa Gaborone United ni kiongozi mkuu kwenye benchi la ufundi. Yes.
Tuambie sasa, Fadlu atakuwa na pressure kwa namna gani kuelekea kwenye mchezo huu ukizingatia ametoka kupoteza kwenye mchezo wa Ngao ambao umebeba mioyo ya mashabiki kwa asilimia kubwa kabisa?
Yes, pressure ipo kwa makocha wakubwa siku zote wanaofundisha timu kubwa. Wanaishi na pressure maisha yao yote ya msimu. Ni kwa sababu nature ya timu kubwa ilivyo huwa haikupi muda wa wewe kusuka kitu taratibu. Inataka ufanye vitu, uvitengeneze, vikamilike, vikliki huku ukipata matokeo. Yaani timu kubwa zilivyo.
Ndio.
Wewe unajenga timu, Simba imeshuka, lakini katika ujenzi wako wa timu na matokeo yapatikana. Ndio maana Simba msimu uliopita ilikuwa inajinasibu inajenga timu. Sivyo? Ilikuwa kauli mbiu kuu ukiacha ubaya ubwela.
Ndio. Ndio.
Lakini ni timu ambayo ilitakiwa irescue nafasi yao Champions League ambayo iliipoteza msimu juzi, wakafanikiwa kumaliza nafasi ya pili tena kwa gepu la pointi 4 tu dhidi ya mtani, tena mechi ya mwisho ikiamua.
Ndio. Ndio.
Lakini at the same time wakacheza fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Berkane.
Ndio.
Nusu amemtoa Stellenbosch, nyuma yake amemtoa Al Masry. Kundi waliokuwa halikuwa jepesi la Sfaxien Bravos pamoja na hao Constantine.
Mm.
Pamoja na yote hayo, tengeneza timu huku timu ikipata matokeo. Ndiyo falsafa ya timu kubwa duniani. Ndio maana Manchester United hao hawajapata ubingwa tangu 2013.
Mm.
Mwaka ambao Ferguson ndo alistep down akaondoka kabisa. Ndio aliwapa ubingwa, sio?
Ndio. Ndio.
Mwaka ambao pia rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela ndo alifariki 2013.
Mm.
Leo ni miaka 12.
Mm.
Pamoja na kuwa wanaamini timu yao bado wanaitengeneza, ila kila siku kwa nini unafukuza makocha? Wanaamini ni timu giant kwa ajili ya ubingwa, sio timu ya kutengeneza players na kuwauza, sivyo? Kwa hata Simba ni timu ya aina hiyo.
Ndio.
Pressure lazima awe nayo, hasa ukipiga mahesabu amepoteza mchezo wa dabi.
Ndio.
Bahati nzuri kwake ni kwamba alipewa rungu la usajili yeye. Alipewa panga la usajili yeye.
Ndio.
Nani anapungua, nani anabakia kwenye kikosi. Ni yeye alipewa hilo jukumu la kufanya usajili.
Ndio.
Kwa hiyo
Kwani tathmini sahihi tunaweza tukaifanyia kwenye Ngao ya Jamii?
hapana, haipaswi kuwa hivyo.
Tathmini sahihi.
Ule ni mchezo ambao una pressure kwa sababu ni mchezo mkubwa, ni mchezo wa dabi, ni mchezo wa watani, ni mchezo ambao mara nyingi huwa unatengeneza furaha ya mashabiki kwa kipindi kirefu. Yaani Simba kama watatakiwa kuipata furaha kwa kumfunga Yanga ni mpaka mchezo wao tena wa dabi wa ligi. Unaelewa sio maana yake?
Mm.
Kwa hapa katikati wataishi kwa muda mrefu wakipitia masimango ya Young Africans kwa sababu ndio wamepoteza mchezo waliokutana wao kwa wao.
Ndio.
Hapa katikati watatambiana tu wao dhidi ya timu zingine ni mpaka watakapokutana.
Ndio.
Lakini haipaswi kuanza kufanya tathmini kupitia ule mchezo. Lakini tathmini kumbuka imegawanyika katika maeneo matatu.
Ndio.
Kuna tathmini ya muda mfupi, short time assessment, kuna tathmini ya muda wa kati, unaongelea ule muda wa labda mechi 10, 15, lakini unaongelea ile long time evaluation, unafanya tathmini ya muda mrefu.
Mfupi. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa muda mfupi labda utaanza kuona tu uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa kimbinu wa timu.
Ndio.
Mechi kubwa zilizotazamwa hapa ni ya Gor Mahia ya Simba Day na ya Yanga.
Ndio.
Kwa haitoshi kuona Maema amekliki kwa kiasi gani.
Ndio.
Jonathan Sowah ambaye alikosa mchezo wa dabi kwa sababu ya ile adhabu amekliki kwa kiasi gani. Haitoshi kukuambia kwamba Rushine De Reuck ni bora sana kwa kiwango gani, lakini inatosha tu kuonyesha watu dalili ya mvua ni mawingu, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa pressure ni kubwa kwa sababu anacheza mashindano tofauti na aliyokuwepo msimu uliopita.
Ndio.
Msimu uliopita alikuwa na kombe la shirikisho. Haimaanishi timu zilikuwa ndogo, lakini ile pressure unayoipata kwenye Champions League, kila timu ni dume. Ikishaitwa Champions League, asilimia karibia 50 ya timu zote ni mabingwa kwenye ligi zao.
Kwa tutegemee hata zile mbinu ambazo alikuwa anatumia shirikisho kuto kuzitumia zile, akatumia mbinu mpya.
Hapana.
Mm.
Mbinu za mwalimu huwa zinategemea na kiwango cha timu. Unaweza ukacheza michuano ya Champions League na timu ambayo ina weight ndogo, ina uzito wa kawaida, na ukacheza shirikisho na timu yenye weight kubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, Gaborone na Berkane ziko sawa, lakini mechi ya Simba na Berkane ilikuwa finali, ni mechi kubwa, ni ngumu Afrika ukiitazama, lakini hawa Gaborone ni Champions League.
Haziko sawa. Mm. Ndio.
Lakini aina ya mpinzani si unamuona? Ni tofauti na Berkane ambaye alicheza shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona ni mashindano tofauti, lakini weight ya mpinzani ndio huwa ina determine mwalimu atatumia kitu gani.
Ndio. Mbinu gani?
Anaifahamu vipi hiyo club? Kwa mfano Simba wanaweza kuwa hawaifahamu sana Gaborone, lakini watu wao wa karibu wa benchi la ufundi wameshafanya investigation, ule ujasusi wa kifutiboli na kuijua kwa undani, lakini hawaifahamu sana sababu ndio timu imerudi tena kwenye mashindano miaka hivi karibuni, hasa msimu huu.
Ndio. Ndio.
Ila Gaborone wanaifahamu zaidi Simba, wanaiona season in season out, msimu huu msimu ule, msimu huu msimu ule, wanafahamu strength yao kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ndio wanaoiona mara kwa mara kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo yeye tayari anatabirika.
Ndio.
Gaborone wana uwezo wa kumtabiri Fadlu, lakini Fadlu bado hajafikia uwezo wa kutabiri sana Gaborone mpaka aingie kwenye sayansi.
Ndio.
Kwa maana mashabiki wa Gaborone tu wanaweza, ukimgusa shabiki wa Gaborone anajua kabisa Simba ikoje, ni giant ya Afrika, ni timu inayofika hatua fulani, ni timu yenye wachezaji wenye kaliba fulani. Lakini Gaborone utabidi ucheze nao mchezo wa kwanza kwao ndo uanze kuijua timu yao kiundani inavyocheza.
Ndio.
Sasa ndo pressure inapoanzia. Kwa mujibu wa swali lako, pressure inaweza kuwa inaanzia hapo. Unacheza na timu ambayo details zao unaweza ukazipata sawa, unaweza ukawa nazo sawa, lakini hawatabiriki kwa sababu si timu ambayo imeshiriki hapa katikati. Leo ukicheza na Mamelodi ni timu ambayo unaweza ukajiandaa vizuri kimbinu, kwa sababu unaijua Mamelodi strength yake iko wapi.
Ndio. Ndio.
Hata kama kocha amebadilika, unaweza ukasema nadili na ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Gaborone utadili na nani? Utasema ndio Thatanyaone alikuwa top scorer kwa upande wa club, lakini je, mechi ikianza mwalimu akabadilisha plani yake akaanza na strikers tofauti na Thatayaone, plani yako ishakufa.
Ndio. Shafeli tayari hapo.
Wakati kwa Simba ukitazama, asipoanza Soa, akianza Mukwala, wote unawajua. Akianza Selemani Mwalimu, unajua alikuwa Wydad na FIFA Club World Cup kacheza.
Ndio.
Kwenye eneo la kiungo asipocheza Jean Charles Ahoua kwenye namba 10 atakuwepo Maema. Maema umeshamuona Mamelodi.
Ndio.
Kwa hiyo ile details, kuwa na taarifa muhimu kuhusu Simba na kuwa na taarifa labda chache kuhusu Gaborone ndio pressure kubwa inapoanzia pale.
Ndio.
Lakini kikubwa pia baada ya kupoteza mchezo wa dabi, unakuwa ni mchezo muhimu. Mashabiki wanataka waone furaha yao iko wapi. Wanachama wanataka waone furaha yao iko wapi. Kwa hiyo unaanza kupimwa pale, na mchezo huu tena.
Ndio.
Na mchezo huu tena unapoteza.
Ndio.
Bwana, maamuzi unaweza kushangaa yanafanyika ya ghafla, ya panic, whether either yakaifanya timu
Na timu hizi mbili kwa maana Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports hazina muda wa kumvumilia yoyote yule.
sahihi zaidi. Na ndio maana hapa nilizungumza timu kubwa dunia nzima, kila nchi ina timu kubwa, either 2, 3, 4, ambazo wewe jenga project yako huku tunapata matokeo. Alonso siko Madrid pale ndo amechukua kijiti cha mzee Ancelotti.
Ndio. Ndio.
Na ile Madrid si imeparaganyika kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Hawana wale wachezaji muhimu wote ndo wanatengenezwa, akina Arda Güler, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Akina Mastantuono wale ndo wanaingia kwenye kikosi.
Ndio. Ndio.
Defenders hawa akina Dean Huijsen ndo wanaingia kwenye kikosi.
Ndio. Ndio.
Akina Trent Alexander-Arnold.
Ndio.
Lakini Alonso fanya kila unachoweza. Tunajua unawapika.
Matokeo yapatikane.
Matokeo yapatikane huku unatengeneza project ya misimu mingi ya timu. Sio kama unaelewa vizuri. Ndio maana Mourinho alikabidhiwa Madrid wakati anatoka Internazionale Milano, Nerazzurri Inter, kachukua Champions League, ila alikuja pale kapambana na Barcelona, we kateseka, kaja kachukua ubingwa wa ligi. Walivyoona ameshindwa kuchukua Champions League, wakamfire, akaingia Ancelotti msimu wa 13-14 akawapa, akaondoka zake, Zizou kachukua timu, Ancelotti karudi tena. Kwa hiyo ni timu ambazo zinakutaka wewe jenga project huku unashinda bro. Jenga project huku unafikia mataji. Ndo hizi Simba, Young Africans, kina Mamelodi.
Unajenga huku target yao unaitimiza.
Very sure, yani ndio vile tunasema familia sawa, mnajenga, mnataka muhame kwenye nyumba ya kupanga, lakini at the same time wakati unajenga watoto pia wasome. At the same time unajenga watu wale vizuri. Sio baba anajenga bwana, tutapiga zetu jambo letu, tusivitaje vyakula kwa sababu umenielewa, lakini ujambo lakini.
Yeah, for sure, ndio. Ndio. Ah, ni vizuri.
Kwa hiyo usio kakitaja chakula kumbe ndio chakula favorite cha mtu hicho.
Yeah, for sure. Kweli, hakika hakika.
Si ndio? Kwa hiyo
Bwana MURO, natamani kujua kwa kocha Fadlu kimbinu kuelekea kwenye mchezo huu atakuja na mbinu za namna gani kumface mpinzani wake?
Yes, nafikiri Fadlu anatazamika katika taswira tofauti. Taswira ya kwanza kubwa, Fadlu ni kocha mzuri sana kwenye kesi ya kujilinda.
Ndio.
Amethibitisha msimu uliopita kwenye ligi aliruhusu mabao 13 tu kwenye michezo 30.
Ndio.
Ulikuwa ni wastani mzuri. Maana yake ukichukua 13 ukigawanya kwa 30 ni wastani wa kila baada ya mechi mbili ndo anaruhusu bao.
Ndio.
Sababu 13 mara mbili ni 26.
Ndio.
Kupungua 4 kufika 30.
Ndio.
Kwa hiyo hakuwa na takwimu mbaya.
Ndio.
Kwa sababu msimu wa nyuma yake timu ilikuwa imeruhusu mabao 25 yeye akiwa sio kocha.
Ndio.
Amekuja amelitibu hilo tatizo. Kwenye kombe la shirikisho ndio utaona finali aliruhusu mabao matatu ya aggregate.
Ndio.
Mawili kule kwa Berkane, moja pale Zanzibar.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Hatua ya nusu hakuruhusu bao kwa Stellenbosch.
Ndio.
Hatua ya robo aliruhusu mabao mawili ya Al Masry. Kwa hiyo kwenye mtoano tu aliruhusu mabao matano tu.
Ndio. Ndio.
Kwenye mechi ngapi? Robo mbili, nusu mbili, finali mbili kwenye mechi sita.
Ndio.
Wakati kwenye makundi nafikiri aliruhusu mabao manne.
Ndio.
Kwa hiyo utaona takriban mechi 12 aliruhusu mabao 9.
Ndio.
Si wastani mzuri, lakini ukikompea na timu nyingi zilizocheza mashindano mbalimbali barani Afrika alikuwa na wakati mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo utaona hata msimu huu mechi mbili za hivi karibuni alizocheza ameruhusu bao hili Tena ni bao ambalo limetokana na human errors tu, makosa tu kibinadamu, sijui na mambo
moja. Pia mpigwa huku, mpigwa huku, mpigwa huku, pelekwa hivi, kila mmoja akawa na lake.
Lakini kimbinu utaona ni timu ambayo imekuwa ni strong sana kujilinda.
Imejengeka pia.
Sababu kwa Gor Mahia wameshinda 2-0. Kwa Yanga ndio wameruhusu hilo bao moja. Tena dhidi ya mpinzani ambaye yuko very strong.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo utaona FADLU falsafa yake kubwa namba moja huwa ni mtu hatari sana kwenye timu inapojilinda. Na ni kwa sababu timu yake nzima inajilinda kuanzia mstari wa juu wa ushambuliaji.
Ndio.
Sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo sijawahi kumdoubt FADLU kwenye namna anavyojilinda. Na hasa hizi mechi za kimataifa akiwa ugenini.
Ndio.
Mechi pekee ambazo ameruhusu mabao mengi ni mawili. Al Masry pale Misri, Constantine 2-1 pale Algeria, kwingine na Berkane pale Morocco. Kwa hiyo hiyo namba moja. Lakini namba mbili, FADLU anapenda soka la kasi. Japo hizi mechi mbili za Gor Mahia na Yanga hatukuiona kasi ya ziada.
Ndio.
Kwa hiyo atatakiwa kuonyesha players wake wanakuwa sharp kwa kiwango gani. Sijawaona wakiwa sharp mechi ya Yanga, sijawaona wakiwa sharp mechi ya Gor Mahia. Ni kwamba timu ikitoka kwenye build up hapa chini kwenye kuprogress mpira eneo la katikati, haitembei kwenye ile speed tuliokuwa tunaiona msimu uliopita.
Ndio.
Mpanzu ana sprint, Kibu ana sprint. Haimaanishi watengeneze nafasi. Kibu si alibaki na Diarra juzi?
Ndio.
Si?
1v1.
1v1. Si ndio? Kuna wakati zilitengenezwa nafasi ambazo tulikuwa tunatarajia kabisa Simba wangeweza kutengeneza nafasi ya bao. Kapombe pia alibaki na Diarra pia wakati fulani akitokea kwenye winga ya kulia, sio? Lakini je, ni nafasi ambazo Simba tumewahi kuzoea kuwaona wanazitengeneza kwa kiasi kikubwa? Labda players kwenye eneo la kiungo wanacheza very slow. Ni kitu ambacho FADLU anatakiwa kukitolea majibu haraka, sababu hizi ni mechi ambazo sio tena bonanza, sio tena pre-season. Hizi ni mechi serious katika msimu serious. Kwa hiyo eneo hilo FADLU sina shaka naye kwenye transition, huenda akafanya mabadiliko ya baadhi ya wachezaji. Hilo nina uhakika nalo. Kama sina uhakika nalo basi naweza nikalitabiri.
Ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji wataingia kwenye kikosi. Hiyo ni kwa faida yako Saidi na watazamaji wako.
Hakika. Umejazia jazia hapo.
Naam.
Bwana MURO, mimi naomba nikutakie siku njema.
Nakushukuru sana Saidi, na wewe pia nikutakie.
Naomba ujaze uzito hapa. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, obrigado, obrigado.
Na huyo ni Godlisten MURO akidadavua vizuri kabisa mechi ya Gaborone United dhidi ya Simba Sports Club, mnyama huyo kukichapa pale katika jiji la Botswana. Mimi ni Said Tuntu kutokea hapa, sina la ziada. Endelea kufuatilia JM News TV kwa habari nyingi sana za kimichezo. Bye bye mpaka wakati mwingine.